Kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Bana, mimi kwa majina na kwa Chabala Hasani.
Unajishughulisha na nini mzee?
Mimi nasoma Jordani.
Mwaka ngapi?
Mwaka wa pili sasa hivi.
Kozi gani?
Kozi nasoma baidi.
Sasa changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo ukiwa chuoni hapo ambayo huwezi kuisahau?
Yeah.
Tuseme tuingie kwenye mahusiano tu. Changamoto gani ya kwenye mahusiano ambayo
Moja kwa moja kwenye mahusiano. Bana, kwenye swala la mahusiano bana, changamoto nimekutana nazo nyingi, lakini kubwa kuliko bana ni changamoto moja ambayo siwezi kuisahau kwa haraka.
Ndio.
Ya bana, mimi niko na mwanamke wangu mmoja hivi, tulikuwa tunapendana sana kiufupi. Tulikuwa tunaelewana sana.
Ndio.
Ila yoyote nadhani kuelewana kupendana ilitokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi wakati huo. Kwa sababu wakati huo nilikuwa naishi mazingira fulani hivi na depend kwa mabro. Mabro walikuwa na magari, ya mabro wanaenda viwanja nini.
Ndio.
Sasa mimi wakawa wamenichukulia kama mdogo wao.
Ndio.
Sio, umeelewa? Kwa mabro pia akawa wananichukua mimi kama kwa mimi kama mdogo wao, kwa kama nikitaka gari, nikitaka nini, napewa kutokana nisikae kinyonge.
Usikae kinyonge.
Ya, kwa mwisho wa siku yale maisha nimeishi na yule mwanamke, yeye akaona kama ndo life yangu, kumbe upande wa pili mimi nilikuwa na maisha tu ya nini ya kawaida. Ya bahati nzuri kwenye yale mahusiano bana nikapata bahati, sijui niseme au sijui ilikuwa ni nini. Yule mwanamke bana akabeba ujauzito wangu, kabeba ule ujauzito kwa muda hata karibia miezi mitatu. Lakini baadaye kutokana na mazingira sasa yalivyoanza kubadilika, si unajua mabro akaanza kwenda kazini, wengine wakasafiri nini. Kosa pale mtaani ikabidi mimi nibaki napambana mwenyewe. Sasa ile hali kidogo ya kidogo ilimchanganya, akaanza kuniuliza maswali mengi, kwa nini wewe sio yule wa miezi miwili iliyopita hivi na hivi.
Ilimchanganya.
Sasa mimi nikawa namwambia bana, vitu vinabadilika, leo nimekosa, kesho nitafanyaje? Nitapata. Lakini hali zikawa zinakuwa nyingi, si umeelewa? Sasa mwisho wa siku unajua mapenzi bana bila pesa muda mwingine nini? Ya poyoyo, si unaelewa? Kwa mwisho wa siku mwanamke anataka matunzo, anataka nimhudumie wakati ana ujauzito, mimi mwenyewe pia nijihudumie, nilipe kodi, nifanyeje. Kwa mwisho wa siku hali ikawa ngumu. Kwa mwanamke akataka tutoe kwanza ule ujauzito utolewe.
Ko.
Sasa mazingira pia kutolewa ujauzito kidogo ukawa ni mgumu kwa upande wangu mimi. Sasa mwisho wa siku yeye akapambana akatoa ule ujauzito. Sasa maisha yetu mimi na yeye akaanza kwenda ndivyo sivyo.
Kwa hutaki ujauzito utoke.
Sio kama nilikuwa sitaki wakati huo, ya kiufupi kwanza kwa sababu nilikuwa nampenda yule mwanamke na nilikuwa pia na malengo naye kwa mbeleni, nikasema huyu hata kama ikitokea vipi mbeleni ikija katokea tukaoana mimi poa. Kwa mimi ule ujauzito nilikuwa sitamani utoke. Ila baadaye mwisho wa siku yeye akawa ameutoa. Kwa alivyotoa ule ujauzito, ya aliniambia kwa sababu yeye alikuwa hataki tena kuzaa.
Alikwambia? Kwa baada ya kukupa ile taarifa ulijisikiaje?
Umeona? Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu mimi nilikuwa na mpango nifanyeje, ni ikiwezekana tuzae yule mtoto tumtunze, yani maisha yangu mimi na yeye tuwe maisha pamoja, lakini mwisho wa siku ikatokea ndivyo sivyo. Kwa ni kama nilibidi disappointed kwa namna moja ama nyingine. Ya
Kwa saizi unawasiliana naye?
mahusiano yetu sio kama zamani, yani ni hata kwa mwezi inaweza kapita mtu hajamtafuta mwenzie, au mimi ndo naweza nikamtafuta akanijibu tu fresh. Ya, lakini inaonekana sio kama na kinyongo kihivo, yani ya, ni vile kwamba mtu watu waga wanasamehe, si unajua hata kama mtu amemkosea vipi, lakini kuna muda anasamehe. Ila nikimtumia SMS ananijibu tu fresh, lakini naona ile kukaa namtumia SMS sijui na si unajua kwa mwanaume kama inaonekana dharau fulani hivi.
Huko ulipo kama anakusikia, unamwambia nini?
Mimi cha kumwambia ni maisha yanaendelea, mimi niko poa, maisha yanaendelea. Mungu ndiye anajua kila kitu, huenda kesho ikawa nzuri, ya tukaonana pia maisha mengine yakaendelea. Ya.
Unaambia nini vijana wenzako ambao wewe ulipretend mwisho wa siku ikaja ikagundulika kwamba bwana kuna A B C D, kumbe sio maisha yako real? Unaambia nini vijana wenzio?
Mimi cha kuambia kwanza watoke magetoni. Cha kwanza watoke magetoni, cha pili bana, kama unaona pesa huna ya kukidhi mahitaji yako mwenyewe, basi usilazimishe kuchukua mzigo wa pili, kwa sababu ule mzigo wa pili unavyokuja ule pale unaweza kuja na balaa kibao.
Ndio.
Unaweza kujikuta unaanza kuuza vitu vya ndani kutokana na mzigo umeongezeka, na kati mwenye mara ya kwanza kujikimu ulikuwa uwezi, ya hususani wanawake.
Kujikimu.
Yaani kama unaona kwamba mwanamke fulani siwezi kumtunza, basi ikiwezekana hata kumsogelea usimsogelee, kwa sababu utaumia mwenyewe. Na kama unavyojua sasa hivi wanawake bila kuwa na dorime, ya bila kuwa na pochi, uwe mapenzi hamna.
Hamna kitu baba.
Ya
Bwana, nashukuru kwa time yako bwana.
bana, nashukuru pia.
Bwana.